Katika tuzo ambazo zimetolewa na Wizara ya Michezo, au sio, Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambapo siku ya jana kulikuwa kuna utoaji wa tuzo za TMA, ambapo tunaona watu mbalimbali ambao waliweza kushinda katika tuzo hizi. Tunaona Harmonize ni moja ya washindi ambao waliweza kujishindia tuzo kutokana na kura walizopigiwa na mashabiki zao. Lakini pia tunaona watu kibao. Sasa nitakutajia hapa watu ambao waliweza kushinda jana tuzo, au sio? Haya, sasa tunaona mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, hapa nazungumzia Harmonize, au sio? Ameweza kushinda tuzo, au sio? Tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, au sio? Yani ameweza kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, au sio? Kwa sababu tunaona mwaka jana tuzo hii iliweza kwenda kwa Marioo, lakini kwa mwaka huu tunaona tuzo hii imeweza kwenda kwa Harmonize, au sio? Na tunaona hata Wasafi tunaona kitu hiki kimeonekana kuwakera sana, na sijaona hapa ukiangalia katika peji ya Wasafi inaonekana kabisa kwamba hakuna tuzo yoyote ya Harmonize, au sio? Tuzo ya Harmonize ambayo wameweza kuiposti kupitia peji zao, au sio? Ni kwa sababu unajua ni ushindani wa kibiashara, lakini Baba Levo ameweza kumpongeza Harmonize na akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram, au sio? Na akasema kwamba hongera sana Hamo, na nitumie muda huu pia kumpa pole Marioo ili kupasa hii. Manake tunaona Marioo ndiye aliyeshinda mwaka jana, lakini sasa mwaka huu bwana Makonde akaona usinitanie dogo, inabidi nichukue hii tuzo bwana. Hii ndio ni tuzo kali kabisa, msanii bora wa kiume wa mwaka, au sio? Na tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Kumbushe ni Baba Levo. Mmoja akasema Marioo anajua sana ila kwa Tembo uongo. TMA wameua sana kwenye hizi tuzo mwishoni. Wameheshimisha big names na kazi zao. Tembo anaweza zidiwa na Simba tu kwa sasa. Hii nchi jamani, deserve the respect regardless, niamini mimi. Kwamba hapana. Haya, mimi mmoja kaandika Marioo kuna sehemu anafeli. Mimi kwa uelewa wangu huu dogo, ile familia aliyoingia ndugu yetu Marioo kwa sasa hawezi fanya maendeleo mazuri kimuziki, kwa sababu ile familia ndio iliyomfanya Hamo kuporomoka, akatimua mpaka vijana wake karibia wote, akabaki mmoja tu ambaye ni Ibrahim. Alipokuja kuachana na ile familia, sasa hivi ni madili yanagonga na tu mpaka mengine yanasainiwa angani. Msanii bora ana nyimbo bora, video bora, collab bora, hata tuzo moja basi ya kusapoti ubora wake. Sasa huo ubora unatokea wapi? Au moshi wa kukohoa? Mwingine akisema kwamba nakukubali wewe Wasafi, but hongera umempa cause ndo alichostahili. Hongera sana Tembo. Waliotazama event hivi Marioo waliondoka na tuzo kwamba aliondoka kumini ya kuondoka na tuzo, aliondoka na Kajala, au sio? Mwingine sema kwamba man Baba Levo acha uchaa, ufanane nao man. Hapo kwanza nicheke, naogopa nimezidiwa. Imezidiwa na nitongoze. Kama ilimfaa angekuwa yeye, ila watu wangemchagua Hamo. Uko positive sana Baba Levo. Yeah, mwingine akasema kwamba Marioo anajua ila kwa Tembo bado sana. WCB mlienda kulilia tuzo mapema sana, bila hivyo msingepata hizo, maana zilivyotoka nomination tu mkaanza kutoa poli milai kila kona ya media hii, mwenyewe huruma. No right rather conspiracy, au sio? Msema tuache Teacher Konde amefanya kazi vema. Mkisema da Marioo imeniuma, ila mawe juu ya mawe mziki uongee. Msanii bora alafu hakuna kipengele choshinda cha nyimbo bora wala video bora bora. Sasa kawaje msanii bora nchi yangu Tanzania? Yaani wewe acha uchawa wa kijinga. Kuna maisha baada ya hayo yote. Sasa Marioo kakufanyaje? Si udili na mambo mengine, uachie wao, acha chuki ambazo sio za msingi. Haya ni maisha. Baba Levo, wewe una kitu kikubwa, mama akupe nafasi. Mwingine anasema ye Diamond atakupa haya. Mwingine anasema Baba Levo tunakufa na wewe mpaka mwisho, chawa Pro Max. Au sio? Maoni yamekuwa mengi sana. Je, unahisi Marioo kanyang'anywa tuzo na Harmonize au ni haki kabisa Harmonize kushinda tuzo hii? Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share Like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.